Alale salama. Umeacha watoto wako. Ulale salama. Haya, kauli. Umeacha watoto wako. Alale salama. Eh? Okwisa gena kube bageni. Bwana Yesu asifiwe. Abona saya basiro bekuyo da. Amen. Oba mugeni. Mundu wimba lwimbo mundauliza ati ulalikana kile.
Yes.
Amen.
Amen.
Asante. Director Kasaja, kimalizia.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mirembe shosi.
Mirembe.
Mirembe kandi.
Mirembe.
Kuli mubere lya Katoliki ya muri bana Orthodox Center yetu koberesa kijana. Na kwali kwena kushiri mu college kwikuli kugamba sigabendi. Mugize kawole pole, tubana bile ni munyi, waleka dala. Sigabendi. Mwami Yesu abalinde bosi.
Asante, Director.
Bwana Father, kwa Mtakatifu, na bosi wanakala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maxwell hakuwa mtu wa mambo mengi, alikuwa tu mtulivu, ukimuitisha kitu anakuletea kwa upole. Kwa hivyo Maxwell tutampeleka vizuri, ataenda salama. Tubarikiwe sana.
Mama Dara, umbe sasa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Lakini mbora unodeke. Maxwell yani juzi ya mulayi kabisa. Kandi kwarangeza ni gasi mambole baba nakokoleni. Yambaza mama usijali. Mandeteza chani nandikira. Ndakugutiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo kabisa.
Neima, alafu karani amalize.
Madhabahu yetu matakatifu, akiwemo Father wetu na wale wote ambao tumekuja kwa ajili ya kuomboleza Maxwell. Namsalimu nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwa niaba yangu naweza kusema tu familia poleni, kanisa pia pole. Maxwell alikuwa mtu si wa mambo mengi, amekuwa kijana tulivu, amekuwa kijana shujaa. Kwa hivyo tunasema tu, hatuna la kusema. Tukisema tuseme ya Maxwell, tutasema leo, kesho, kesho kutwa na mtondo na hata hatutamaliza. Wacha tuiwache roho yake mikononi mwa Mwenyezi Muumba wake. Asante, tubarikiwe.
Asante karani.
Kasisi wetu, waombolezaji wote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mirembe bosi. Kwa upande wangu, naweza kusema kwamba Maxwell ambaye ni mwendazaji, alikuwa kijana mzuri, alikuwa leader wetu, youth leader, alikuwa anakaa hapo hivyo. Kazi yake ilikuwa ni nzuri. Kwa hivyo, akiwa mgonjwa tulitarajia ya kwamba atapona, lakini kwa sababu Mungu alimpenda sana kuliko sisi, basi tutamwachilia mbele za Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndiye anajua hiyo safari, nasi tumuombee safari njema. Alafu cha mwisho, nimesikia kasisi akitaja mambo ya kupelekwa college, ni ukweli. Hii ni mara ya pili. Kuna wakati angepelekwa college, shida fulani ingetokea. Hii ni mara ya pili. Kwa hiyo sasa najua ya kwamba katika mji huo na katika nyumba hiyo tutapata nini? Kasisi. Bwana asifiwe sana. Tuombeane wenyewe kwa wenyewe, familia na jamii yote kwa jumla. Na ibada yake iwe nini? Njema. Barikiwe sana.
Asante. Asante, nafikiri tumemaliza maongezi. Kenya kutulia neno kuzia yengo. Number 1, mwenze likanisa lifananti. Ni lilayi lidamanu. Wegomba kubugana. Treasurer wa pia jo ni lilayi. Wallahi. Mwengo kwa. Nula nzizi, uduke yangu ganagane, mwoyo gugo gukulete hano. Amen. Ukuje ujaze hiyo nafasi ya nani? Maxwell. Amen. Hao vijana ambao naona hapo, kujeni tushiriki pamoja. Kujeni tumtafute Mungu tukiwa hapa. Amen. Bwana asifiwe. Mwami Yesu izomye. Amen. Wena mang'ana mingi da kukuba mundu da. Kukwimbaza nukukora ndi? Nukusiera. Amen. Bwana asifiwe. Indumba ya kutama Elijah ni nditu sana. Nori kijana mulayi abe ni zingulu azakone Elijah kupa kinda? Indumba. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye, kwa sababu Maxwell alikuwa anacheza ball. Ndio maana nasema kama kanisa tumepoteza sana. Bwana asifiwe. Lakini na imani makunyole banga Maxwell 50 mu kanisa. Amen. Bwana asifiwe. Wale ambao tutatembea.
Wacha Maxwell afanye kazi yake.
Yes, amen. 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 Bwana asifiwe. Amekuja tayari.